Familia yake inaishi kutoka sekta ya kilimo. Lakini kuna mtu pia ananunua haya mahindi, akishayanunua anaingiza mashineni, anachakata, yeye anayaongezea thamani. Akifika hii hatua ya kuongezea thamani, huyu naye ameajiriwa kwenye sekta ya kilimo kwenye upande wa kuongeza thamani na kuuza, kutoa kwenye mahindi kupeleka kwenye unga, kufunga, ameuza unga. Kwa hiyo huyu naye ni tunasema yuko kwenye sekta ya kilimo. Ndio maana unasema tukisikia ajira 3,000 laki 3 tunaona kama
Kwa ni maeneo baadhi au katika uhifadhi labda watu wanakuwa sio makini sana.
Changamoto sijui ni ya mvua, hatujaelewa shida ni nini. Maeneo mengi, mahindi mengi ni machungu kwa kweli. Yaani kwa mwaka huu hiyo changamoto ni maeneo mengi ambapo mahindi yamekuwa na uchungu mno na yameoza mno yale mahindi, kulingana sasa na uwekaji ule uwekaji wa watu wanavyoweka, ndio imekuwa ongezeko kubwa. Kwa hiyo sasa hivi ukifika kwa mfano kama maeneo yetu Basanza, walio wengi mpaka wapitishe kwenye mashine alafu ndio wasage, ndio mahindi yanakuwa vizuri, tofauti na miaka iliyopita.
Mahindi ukiyapitisha, si pale tunapitisha na tunasaga. Maliza tu, yani kuna wakati hadi unayabana, kuna kupitisha kwa kawaida tu, kuna ile ya kubana kabisa, unayabana lakini mahindi yanazidi kuwa machungu hivyo hivyo. Na ukisaga ndio haiwezi kakata wiki hii. Yaani hata siku 3 ukikaa nayo tayari mtu anakurudishia. Kumbe ni mbaya. Yaani tukafanya sasa hiyo research, ndio tukaja anga za kuangalia. Kufika kila mtu anakuambia, "Ah, ni kwa sababu ya tumbaku." Kila unapoenda nakwambia kwa sababu ya tumbaku. Kwa sababu nilikuwa sijui kama huko wanalima tumbaku, lakini nimekuja kujua baada ya kufanya hiyo research.
mkubwa kama mnavyoona mjadala wa mahindi leo, tena ule ulikuwa mkubwa sana. Akasema yani mimi ni yeye ni mzabuni pia anapeleka mashuleni. Akasema yeye alipeleka shuleni mzigo tani mia, amini kilo ilikuwa tani 300.
Tani 300.
Tani 300. Peleka shuleni akaambiwa akachukua.
Tuna mkakati huu, tuna mpango wa kwenda kutunza mazao yetu kwa pamoja, lakini tarehe ya kupokea mizigo ya wanachama, yani ile tarehe ambayo mnakuta mavuno, kila mkulima anakuwa ameshavuna, mnaenda sasa mnahamasishana kwamba mzigo uwekwe kwenye piksi, kila mwenye mahindi aweke kwenye ile mifuko ya kinga njaa. Hiyo siku ya kupokea kuwe na kitabu maalum ambacho sasa kila mtu mtaandika majina pale, kutakuwa na kiongozi ambaye ataainisha yale majina kwamba kama kuna lori au sijui meli ameleta gunia ngapi, na atasaini kule mbele zile gunia alizokabidhi, akiwepo yule kiongozi, ili tujue kwamba kumbe sehemu fulani kuna soko la mazao, yaani masoko ya mazao tunayoyafahamu. Kasulu soko lipo, hamna soko Kasulu la mazao?
Yapo mengi.
Kasulu yako.
Maana mimi mgeni tena nalifahamu lile la pale, lile soko kubwa kabisa la mazao. Tuwaambie na wengine ili wajue kwamba kumbe sehemu fulani kuna soko la mazao.
Nyakitonto pia kuna soko.
Soko la Nyakitonto lenyewe sasa
Mimi nasema Nyakitonto wenyewe ni soko. Ndio soko kubwa.
Soko la Nyakitonto.
Nyakitonto
Soko kubwa sana. Malori yote yako pale.
ndio soko la Nyakitonto sasa.
Aha, soko lingine
Basanza.
Basanza, lingine Mpeta. Masoko ya mazao ya Katavi yanaonekanaje? Yani yapoje? Ili sasa leo hii nyinyi ndio mnaotakiwa mtuambie kwamba mahindi nachukulia Mpanda kwa sababu mahindi ya Uvinza yana changamoto 1 2 3. Ili sasa Bwana Sadoki akitoka hapa akirudi kule Basanza akawaambie sasa wanakikundi, jamani, changamoto mimi naitaka. Na yeye sasa anapoenda kule mashineni anajua kabisa atapata kitu super. Sawa? Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza vitu vyote hivyo. Soko la nje kitu kingine linahitaji nini? Kwenye kuongeza thamani, yani masoko ya nje mara nyingi yanataka bidhaa ambazo zimepakiwa vizuri, zipo kwenye utaratibu mzuri, lazima kufungashwa. Sawa? Sio tu lazima uuze mahindi. Sawa? Ndio maana kuna wenzetu hapa wa Ribotiki, Kisoya wamejiongeza pia, kuliko kuuza mahindi, hebu tuyaongezee thamani. Kwenye kuongezea thamani hawakuishia tu kukoboa au kusaga na kuuza kwenye ndoo, wakasema wayapaki kwenye vifungashio. Kwa hiyo masoko mengi ya nje pia yanahitaji bidhaa iliyofungashwa vizuri, iandikwe pale content, wanasema sijui vilivyomo, kwamba hii bidhaa ndani kuna nini na nini. Kwa hiyo huo ni Aha, Nazareti. Eti wa Kigoma hili soko lina mazao ya kilimo.
Lina mazao.
Masoko ya jioni yanaanzia saa 12 kwenda saa 2 saa 3.
Ya usiku.
Yaani hapo ndio masoko yanafanya kazi vizuri zaidi. Masoko yale ambayo haya kuna waliotoka Kasulu, waliotoka Uvinza, sijui Basanza, Mpeta, Malagarasi, kote huko. Kuna masoko gani huko mitaani huko tulikotoka? Hakuna masoko.
Yapo.
Waseme ya mazao
Wazalishaji wapo, wafanyabiashara wapo na watu wa masoko. Kwa mfano hawa AMCOS, wao shughuli yao ni utafutaji wa masoko, kuwaunganisha wazalishaji kwa pamoja ili wapate soko la pamoja, ili waweze kupata tija, kwa sababu kama tulivyosema kilimo pia ni biashara. Ili mnapokuwa mmezalisha lazima uwe na mbinu mbalimbali za kuingia sokoni, na mbinu mojawapo naona kuna mtu wa kutoka AMCOS, kwa hiyo atatupa uzoefu mzuri kwamba sisi wakulima tunaoanza tutaingiaje sokoni, tutapataje soko, soko linapatikana wapi? Wazalishaji kule mashambani, nimefurahi sana kijana mwenzenu yule pale wa
Naanguka ya kitoto.
Nyakitonto. Ehe, wao kwa juhudi zao wameweza kuongeza mashamba makubwa, lakini Uvinza tuna fursa kubwa, mashamba bado mengi sana, maeneo bado mengi, ni mapori. Yaani mtu anaenda anadokoa tu kidogo tu pale basi, na wala hayajasafishwa. Kwa hiyo hizo mbinu atakazokuwa anatuambia, mkisikia kwamba kuna nafasi za kwenda VETA mkajifunza hata kutumia hizi mashine ndogo ndogo, namna ya kulima, namna ya kufanyaje kwa kutumia hizi mashine, tusisite kuomba. Kama nilivyosema BBT walitangaza Tanzania nzima. Watu ombeni mwende mkasome BBT, wala hawakusema sana awe na elimu gani. Wasema tu mradi uwe kijana. Wakatoa watu wakaomba kwenye mtandao, hata Uvinza watu waliomba, lakini sio wengi kivile. Wakaomba tu, lakini waliweza
kwamba tunavyosema tunatengeneza ajira, kama nilivyokuwa natumia ule mchoro mwanzo, sisi ndo wa kwenda kuziangalia hizo fursa. Sisi vijana, sisi vikundi ndo wa kwenda kuzichangamkia hizo fursa. Tunapopata mafunzo haya, tunasema sio lazima ukawe mzalishaji. Wameelezea mambo mengi hapa, kuna fursa nyingi ndani yake. Tuko kule vijijini, kuna fursa watu wanaziona lakini hawazijui kama ni kazi. Kuna wakulima, wewe una wakulima, lakini ukiamua tu mimi pale kijijini nichukue fursa ya kusambaza mifuko ya PICS na mtaji wangu wa 300,000, 400,000, 500,000, na wakulima wale majirani zangu tu pale wakulima 50, nitakuwa nawauzia mifuko ya PICS kwa ajili ya kuhifadhia chakula chao, kwa sababu wengine wanauza lakini chakula si wanahifadhi, basi ahifadhie chakula huko, au ile anaenda kuuza baadaye ili mazao yake sasa atahitaji PICS. Kwa mimi nitasema nitawauzia hiyo mifuko ya PICS. Wewe kijana una mtaji wako mdogo, kaamua pale kijijini unatoa huduma hiyo. Lakini pia wewe una uwezo, una mtaji wa kumiliki mashine ya kukoboa, mashine kama walivyofikia hatua nyingine, lakini ukaamua pale kijijini ukawa unatoa tu huduma, yani una kamtaji kadogo, ukasema mimi nitajenga kagala kadogo nikawa nasaidia watu kuhifadhi mazao yao hapa, kwa sababu watu wengi nyumba zao ndogo. Au kikundi, wewe sio mwenyewe kikundi, mkaamua kuchangishana, sisi tutengeneze ghala hapa kijijini, ambalo sio ghala lazima liwe lile kubwa kama la serikali, mnaweza mkatengeneza kwa uwezo wenu. Mkatoa huduma kama nilivyosema, huduma za kusaidia wakulima kupata pembejeo. Wakulima wengi hawana taarifa za pembejeo. Unakuta kijijini muuza pembejeo yuko mmoja na hata uwezo wa kusupply kwenye kijiji hana. Wewe tayari una watu. Watu ni mtaji. Unamjua Smart, unamjua Nyakitonto, unamjua mkuu wa idara ya kilimo, unamjua afisa kilimo, unamjua afisa biashara, unajua mashirika, unamjua wafanyabiashara. Wewe ni si mmoja tu, nina wakulima wangu 6, 10 wanahitaji mbolea mifuko 50, wanapataje? Unaunganishwa moja kwa moja na huyo muuza mbolea.
kama tulivyoona kwamba ubora unachangia sana kupata bei nzuri ya bidhaa yako, lakini pia tuongeze kama nilivyosema, yaani nimefurahi kweli mlivyoenda na masoko yenu, yaani kwamba mtu anaweza kujikita tu kwenye vifungashio. Kwa kweli ukipita huko vijijini ukiona jinsi watu wanavyofungasha utashangaa. Mtu anachukua hata ule mfuko wa mbolea ambao amevuna, alinunua mbolea akaweka kwenye shamba, ameuhifadhi ule mfuko, baadaye akivuna tena anakuja anahifadhi kule. Sasa tunajua kabisa mbolea ni kemikali. Mwisho wa siku na wewe utatoka nao unaenda unauza, inajichanganya na vitu vingine na vyakula vingine. Saa zingine unasaga unga unarudi kwako. Unakula wewe mwenyewe uliyezalisha na ulioweka vile. Na kuna wengine wanahifadhi kwenye mifuko ya simenti, wengine wanahifadhi tu chini, yaani kipindi cha mavuno. Mpaka watu tunaeleza mpaka yaani huwezi kuwafikia watu wote, lakini unaokutana nao unawaambia kabisa, jamani, uvunaji hata pale shambani usivune ukatupa chini. Ukishavuna hifadhi vizuri. Amesema mbegu, biashara tu ya maturubai. Ukiwa na maturubai tunakwambia basi mimi kama huwezi kukodi kwa hela nyingi, lakini naazimisha kwa shilingi labda 2000.
Kampuni yetu inajishughulisha na masuala ya uuzaji wa unga, tunauza dona pamoja na sembe. Tunapatikana mkoani hapa hapa Kigoma, sehemu Kibirizi. Kampuni yetu Katika ukusaji wa mahindi mengi huwa tunayapatia hapa hapa Kigoma mjini katika wilaya zetu za Kasulu, Uvinza, pia na mikoa jirani Katavi pamoja na Sumbawanga. Changamoto ambazo tunazipata hasa kwenye mahindi haya ambayo tunayatafuta kwa wakulima, kikubwa hasa huwa ni mahindi yale, namna ambavyo wanayahifadhi huwa sio katika ubora ambao ni mzuri. Kwa hiyo kwa namna hiyo mahindi hayo yanapelekea kuwa na vumbi ambao sisi hasa wafanyabiashara tunakuwa tunapata shida hasa katika uzalishaji. Lakini kwa kupitia mafunzo haya ya YEFFA tunashukuru sana kwa sababu yanatusaidia hasa kupata bidhaa ambayo iko vizuri, kwa sababu wakulima wameelimishwa namna ya uhifadhi wa mahindi, namna ya kulima na namna ya kutafuta masoko mazuri. Kwa hiyo kwa namna hiyo sisi kama wafanyabiashara ambao tunatafuta mahindi kwa wakulima na wakulima tayari wamepata mafunzo kwa kupitia mradi huu wa YEFFA, kwa sisi itakuwa ni kwa sisi kwa upande wetu kusaidia, kwa sababu tunakwenda kupata bidhaa ambayo ni nzuri, tunakwenda kupata mahindi ambayo ni mazuri ambayo yamehifadhiwa katika ubora. Kwa namna hiyo hata sisi tukianza kuzalisha mahindi yetu na kuuza unga tutafanya vizuri. Asante.
Kwa jina naitwa Esther Pastori, natokea kampuni ya Kisoya. Tunajishughulisha na shughuli ya kusindika unga wa dona na sembe pamoja na kuuza mahindi. Soko letu kubwa tunalipata kutokea Kongo, Zambia na Burundi. Bidhaa yetu ya mahindi tunaitoa Katavi, wilaya ya Uvinza pamoja na Sumbawanga. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, unakuta tunapata mahindi ambayo tukija kuwahudumia wateja wetu yanakuwa ni mabaya na unga wake unakuwa sio mzuri. Itanisaidia sana sehemu kubwa kwenye upataji wa bidhaa bora kama hiyo bidhaa ya mahindi, kwa sababu hata mimi sasa hivi nataka nipate bidhaa, nataka nianze biashara tena ya maharage. Najua